Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 9, tukiwa hapa Bakarani, Kisauni, Mombasa, Kenya, tumekuja kwa mara pili tena kumtembelea mamake Shufaa tuliyotangulia kuwaelezeni masaibu yake na dhiki zake. Na alhamdulillah, pamoja na kuwa hali ni ngumu, maisha ni dhiki kwa kila mmoja, lakini kile kidogo mlichokuwa mkipata mumekuwa tayari kuchangia na kusaidia mama yetu huyu tuweze kumfariji. Tulitangulia kusema ya kuwa anadaiwa nyumba, ilikuwa anadaiwa miezi 7, lakini tukapendelea tumlipie nyumba yake kwa muda wa mwaka mzima, miezi 12. Isitoshe pia ana mtihani wa kuweza kukosa chakula cha kutia mdomoni, lakini alhamdulillah, kama vile tumeweza kukamilisha zoezi la kwanza la nyumba, natumai wale ambao kwamba watakuwa ni warahimu wakarimu ambao kwamba walikuwa wana nia ya kumsaidia huyu mama, lakini hali hazijawaruhusu, lakini nia hiyo mpaka sasa hivi wanao, wafahamu ya kuwa mlango uko wazi. Yoyote ambao kwamba yuko na chakula chake, yataka kumsaidia mama, yuko na chochote ambacho kwamba yuaona akifanya kitamsaidia huyu mama, basi tunamwambia tekeleza nia yako na wala usikome. Kwanza kabisa nitapendelea nimkabidhi mama yetu pesa ambayo kwamba tumeweza kupata za kuweza kulipia nyumba, nao ni shilingi 30,000. Ikiwa hii mwanzo ni 10,000 na hii ni 10,000 ya pili na hii ni 10,000 ya tatu, zote ni shilingi 30,000. Napendelea sasa hii tumpatie muda mama yetu na yeye atoe shukurani kwa nyinyi wahisani mlioweza msaidia. Naam, karibu.
Asalamu alaikum Mama Keshupa, natoa shukurani zangu kwenu. Nashukuru alhamdulillah kwa msaada mlionipatia. Mwenyezi Mungu atawajaza kila kheri, awape na zaidi zaidi, na wale ambao wana nia ya kunisaidia pia Mwenyezi Mungu nao atawajazia kheri na awajalie nao wapate wanisaidie. Na mimi nashukuru alhamdulillah.
Mashallah, kwa kweli hatuna cha kuwalipa nyinyi mliochangia na kuweza kumsaidia mamake Shufaa. Kikubwa sisi tunachoweza ni kuwaombea Mungu, kile mlichokitoa Allah akitilie baraka, na kile ambacho kwamba mmebakia nacho pia Allah akitilie baraka. Yale mazito Allah afanyie wepesi na wasalishie kila la kheri. Allah wahifadhi na shari na kila mwenye shari, na Allah jalie sadaka yenu hii ndo mlioitoa ni sababu ya kuzima hasira za Allah. Kama vile maji yanazima moto, basi sadaka pia yanazima hasira za Allah tabaraka wa taala. Tufahamuni ya kuwa miongoni mwa milango minane ya pepo, mlango mmoja unaitwa mlango wa sadaka. Kwa hiyo ikiwa wataka kuingia peponi katika milango miongoni mwa milango 8 iliyoko, basi fahamu pia kuna mlango wa sadaka. Na mlango huu wewe uliochangia, na muomba Mungu atakabali kiasi ulichotoa hichi, na hiyo ni sababu ya wewe kuingia katika mlango huo. Tunarudia tena kuambia nyinyi wahisani na wafadhili, mama yetu huyu yuko na miaka 60. Saa hii bila shaka yuataka kujituma na kufanya kazi ili ajimudu kimaisha, lakini afya yake haimruhusu. Isitoshe ameshafanyiwa operation na pia umri wake haumruhusu. Kwa yoyote yule ambao kwamba itakuwa yuko na nia ya kumsaidia huyu mama, sawa yuko na chakula, tutamwelekeza mpaka kwa nyumba ya huyu mama amfikishie. Sawa yuko na pesa, atatumana na ataeleza kwamba ni za huyu mama ili tupate kumfikishia na kumfanyia yale ambayo kwamba ni mambo ya lazima na wajibu anayahitajia, lakini hana uwezo wa kuyapata. Na yoyote yule ambao kwamba atachangia na yuko na nia kuchangia, kikubwa sisi tunarudia, tutaombea Mungu tu Allah tabaraka wa taala kila tukifanya ibada. Na kama vile leo mumemfurahisha huyu mama yetu, tunamwomba Allah awajalie muwafurahishe wengi zaidi ya huyu, na Allah wafurahishe nyinyi hapa duniani na kesho akhira, Na wafanye muishi na furaha daima dawama nyinyi na familia zenu. Awasamehe wazazi wenu ambao kwamba wametangulia mbele za haki, na waeke pema palipo na wema peponi, na wale ambao kwamba wako hai Allah waruzukie husnul khatima na mwisho mwema, na asiwachukue isipokuwa baada ya kuwaridhia. Mpaka hapa nitakoma, ingawaje nitawaambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi kwa Allah ni ile itakayodumu hata kama ni chache. Kwa hiyo tusichoke, kile kidogo tunachopewa na Allah tugawanye na wenzetu madhaifu, maskini, wajane, mayatima, ili tuweze kuwasaidia na wagonjwa na wengineo. Na Allah tabaraka wa taala atatubariki na atatusadishia na ataturehemu kama vile tunavyowarehemu waja wa Allah, na atatusaidia mambo yetu kama vile tunavyowasaidia viumbe vyake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.